Baadhi ya madawa tunatumia kwa wagonjwa waliotoka theater au wagonjwa ambao wana saratani, wana maumivu makali sana. Dawa kama pethidine. Hata sisi hospitali ni watu watatu lazima wacheki hiyo dozi kabla hakujakupa, kwa sababu kupandisha ile dozi au kushusha kote kuna athiri, kwa sababu kama dozi ikiwa chini kidogo maumivu hatutaweza kuya control, dozi ikiwa juu ndo haya madhara ya vifo ambayo yanatokea. Kwa hiyo rai yangu kubwa sana, kama alivyosema mkurugenzi, nyinyi wanahabari kusambaza elimu, sisi taasisi tunazohusika za afya, wenzetu wa polisi, wenzetu wa habari ya ITV na TV zingine, kuendelea kutoa elimu, kwa sababu ukiwa na bahati mbaya madawa haya yatakuua instantly, kwa sababu unahitaji dozi moja tu. Kwa sio kitu kwamba okay, ngoja nitatumia labda itaniathiri huko mbele ya safari. Hapana, inaweza kuwa hiyo dozi moja ndio ikawa mwisho wa maisha yako. Kwa ndugu kamishna, mimi naomba kuwashukuru sana kwa effort mnaoendelea kuifanya ya kuweza kudhibiti na hawa wenzetu wanaochanganya madawa. Tunatakiwa kujua athari zake hizi. Nilikuwa naongea na kamishna hapa kabla ya kuja. Heroin itauzwaje shilingi 7,000? Ukishasikia tu hiyo bei inakwambia kwamba hiyo dawa sio sahihi, kwa sababu hata sisi tunaozitumia hospitali hizi dawa bei zake ziko juu kwa sababu ya gharama ya kuzitengenezea. Sasa ukishaanza kusikia huko barabarani mnauziana shilingi 5,000, shilingi 7,000, it's just a general common sense kwamba huyo mtu hakuuzii madawa ya kulevya, anachokuuzia sumu ya kukuua haraka. Yaani haina tofauti na wale wanaouza sumu za kuulia panya na kuulia wadudu wengine. Kama daktari wa moyo nimalizie tu ni kwamba mfumo wa umeme wa moyo, mapigo yanakwenda vibaya pale unapotumia, na ndio vitu kitaalamu tunaita unapata sudden death, unapata kifo cha ghafla. Mbona huyu tulikuwa naye tu asubuhi hapa? Ndio, ukishaharibu mfumo wa umeme hauwezi kusustain maisha. Kwa ndugu kamishna, kwa mara nyingine tena nakushukuru sana kwa nafasi hii kutoa neno, na kwa wale wanaotumia dawa.